Karibu, karibu, tutaimba na sisi huko,
Tutamwona na Bwana Yesu Kristo, Yesu, Yesu Kristo
wetu Yesu Mwokozi wetu,
Oh, tutashangilia,
tutashangilia
daima. Oh, tuna hamu,
tuna hamu ya kwetu
si mbali,
Karibu, karibu,
tutaimba
sisi huko si mbali,
Karibu,
karibu, imba na sisi huko.
tuta
DJ mahali alipo, baada ya hili zoezi atakuwa anaendelea kupiga nyimbo za kanisa la Kristo. Sasa dada yetu Neema ameacha watoto watatu, na watoto hao watatu ni wadogo sana, lakini kinachoniumiza zaidi sio tu watoto hawa ni wadogo, mmoja ni mlemavu. Sasa nilikuwa natamani changamoto hii na mzigo huu tusiiachie familia peke yao, tusiliachie kanisa peke yao. Nilikuwa natamani ukiwa na 500,000, 10,000 utuchangie chochote ambacho Mungu atakuwa amekugusa kwa ajili ya watoto hawa, na nitamwomba aliyeachwa kwa ajili ya kusimamia mji huo, sio anaitwa Guro?
Daniel, Daniel.
Danieli. Ehe. Kwa hiyo nitaomba tutakapochanga fedha hizi, nimuombe Danieli atatusaidia yeye pamoja akishirikiana na baba wa familia, zitumike kwa ajili ya watoto hawa, hasa Penina ambaye ni mlemavu na anasikia anasoma Basudu shule, na anasikia kuna wakati tutafika itabidi wafunguliwe bima watakapoanza kukaa shuleni, japo jawa rasmi nimesikia hiyo. Kwa hiyo itahitaji waweze kumfungulia bima. Sasa nikiangalia naona kuna changamoto mbele. Kwa hiyo namuomba huyu Danieli atunze fedha hii, awasaidie watoto, lakini nyingine aitunze, ili kama kutakuwa na namna ya kufunguliwa bima mtoto huyu asaidie kufungua hiyo bima, msiile. Na kwa sababu watu watakuwa wameguswa, kila mtu atachanga, mkila itakuwa ni mbaya. Kwa hiyo ni kuombe mtu wa Mungu, kabla tutafanya zoezi hili, tutasali, tutakuombea, Mungu atakubariki sana. Kuna hili hapa kapu, nimuombe Bilauli asogee na Petro. Kuna hizi kapu mtapitisha. Ni kuomba ukiwa na 500, 10,000 tutoe kwa ajili ya watoto hawa. Nikiongea hivi naomba unielewe mtu wa Mungu, naomba unielewe. Kama utakataa kunielewa basi, lakini naomba unielewe kwa ajili ya hilo. Nikuombe DJ uendelee kupiga nyimbo za kanisa la Kristo wakati huo tukiendelea kufanya zoezi hili. Ukiwa na 500, ukiwa na 1,000, tuwapitie watu watuchangie.
Mji wa Yerusalemu umeandaliwa kweli, milango 12 kwa watu wa Mungu.
Mtu wa Mungu ukiwa na chochote chochote, na tuchangamke. Wale tunaochangisha tuchangamke.
Za Wanaisraeli.
Wale tunaochangisha tuchangamke.
Ni milango mitatu pande.
Naomba chombo kingine kama kitakuwepo karibu, naomba chombo kingine, naomba chombo kingine.
Ni mitatu mitatu.
Hakikisha uachi mtu, hakikisha.
Wote wachawi hawataingia ya mikorogo
Mtu wa Mungu, hii safari, maisha yetu tunapita, dunia hii tutaiacha. Pesa ulionayo, mali ulizonazo ni zawadi tu. Maisha ulionao, hali ulionao ni zawadi tu.
Na nikuomba uguswe, nikuomba uguswe. Hebu changia kama unachangia ndugu yako, changia kama unamchangia ndugu yako mwenye matatizo.
Upande
wa magharibi ni milango mitatu,
kusini
Kwa hiyo mtu wa Mungu, tuhakikishe hatuwaachi.
Kabila za Wanaisraeli.
Upande
wa mashariki ni milango mitatu,
Chochote ulicho nacho, chochote mtu wa Mungu ulicho nacho, chochote, chochote,
kaskazini ni mitatu mitatu,
zitaingia
chochote ulicho nacho.
Za Wanaisraeli.
Upande
wa mashariki ni
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana, hautapungukiwa. Mungu akubariki sana, hautapungukiwa. Utaendelea kubarikiwa, hautapungukiwa. Asante sana.
Kaskazini ni mitatu mitatu.
Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Asante sana, Mungu akubariki sana. Chochote ulicho nacho, chochote ulicho nacho, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana.
Timilika wakati Yesu akionekana. Tumaini,
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana,
wakati Yesu akionekana.
Asante sana. Serikali hii safu huko juu. Asante sana.
Litatimilika wakati
Chochote ulicho nacho mtu wa Mungu, chochote, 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 usiogope.
Lililotabiriwa
Hata kama ilikuwa ni silver, usiogope, itasaidia.
Waliovumilia mateso,
Asante sana.
Watakatifu waliovumilia mateso.
Asante sana, asante sana.
Tumeshinda,
Asante sana.
Tumeshinda, kweli kweli, tumeshinda dunia, tumeshinda, tumeshinda.
Asante sana, asante sana.
Kweli kweli, Tumeshinda dunia.
Mungu awabariki sana. Chochote, chochote. Mungu awabariki sana.
Jijini Zayuni tutaimba wimbo ule wa Musa na mwana-kondoo. Jijini Zayuni tutaimba wimbo ule wa Musa na mwana-kondoo. Jijini Zayuni tutaimba wimbo ule wa Musa na mwana-kondoo. Uliotabiriwa na watakatifu waliovumilia mateso. Uliotabiriwa na watakatifu waliovumilia mateso. Tumeshinda, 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 kweli kweli, tumeshinda dunia. Tumeshinda, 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 kweli kweli, tumeshinda dunia.
Maisha yetu hapa duniani yote ni ya muda mfupi sana, tabu za hapa na dhiki zote zote zitakwisha tukishahama. Maisha yetu hapa duniani yote ni ya muda mfupi sana, tabu za hapa na dhiki zote zote zitakwisha tukishahama. Tunatazamia mbingu mpya, nchi mpya, ambamo akiwa akaa ndani yake, ndani yake. Tunatazamia mbingu mpya, nchi mpya, ambamo akiwa akaa ndani yake, ndani yake.
Hapa duniani kuna vita kali, Kati ya shetani na watu wa Mungu, waamini wote wateswa sana, ili waliache neno la Mungu. Hapa duniani kuna vita kali kati ya shetani na watu wa Mungu, waamini wote wateswa sana, ili waliache neno la Mungu.
Tanzania, mbingu mpya, nchi mpya, ambamo akiwa akaa ndani yake, ndani yake.
Weza kushika sana ulicho nacho, usije ukaikosa taji yako.
Asante sana.
Neno lake Bwana liwe ngao Ufuze na Ibilisi.
Asante sana. Wote wamesharudi? Walienda kukusanya wote wamerudi?
Mwenzangu shika sana ulicho nacho, usije ukaikosa taji yako. Neno lake Bwana liwe ngao yako, fukuze na leo huyo Ibilisi.
Tanzania, mbingu mpya, nchi mpya, ambamo akiwa akaa ndani yake, ndani yake. Tanzania.
Matendo jamani kwa Mungu ni vyeti. Jamani kwa Mungu ni vyeti.
Bwana Yesu na asifiwe. Basi nimwombe Daniel pamoja na dada mkubwa, mbona kuna dada mkubwa na mama Jackson. Mama Jackson yuko wapi? Ehe, naomba muende kule ndani mkahesabu, ili mkahesabu kabla hatujamalizia tuweze kujua tumepata shilingi ngapi. Asante. Danieli na dada mkubwa uende pale ndani. Mama Jackson, ukishapata mahesabu rekodi ulete, alafu utawaachia hizo fedha. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuweze kuomba. Ni Baba uliye mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa yoyote aliyeguswa katika jambo hili. Tunajua dada yetu Neema ameacha watoto hawa na moja akiwa ni mlemavu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, yoyote aliyeguswa akachangia, uweze kumbariki maisha yake, wala asipungukiwe katika maisha yake, ili Mungu wewe uendelee kuonekana, na zaidi sana familia hii uendelee kuibariki, watoto hao uendelee kuwabariki, lakini uendelee kuonekana Bwana wa faraja. Usikie kuomba kwetu kupitia jina safi la mwanao Yesu Kristo mpendwa, amen. Mlichochangia ni 332,600, na Mungu awabariki. Na pesa hizi siende kulipa deni, ni kwa ajili ya watoto pekee.
Asante. Cha deni ni hicha rambirambi jamani, kama kamati ilikuwa inadaiwa ni hiki kitumike, kile msikiguse.